Asifiwe. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi Wakristo wote mlio duniani ambao mnatufuatilia katika mtandao wetu wa Biblia Nuru ya Dunia, chano yetu ya Biblia Nuru ya Dunia ambayo tunatumia kwa ajili ya kuhubiri ukweli ambao tunauelewa. Kwanza niwapongeze na niwashukuru muweze kupokea pongezi zetu wakati ambapo mnapofuatilia mafundisho na kuendelea kusapoti huduma hii ambayo tunayoifanya. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Leo tuko na tangazo, na hili tangazo linamuhusu Mkristo yoyote aliye chini ya jua, awe anaongea Kijerumani, awe anaongea Kiingereza, awe anaongea Kiswahili, awe anaongea Kiarabu. Yoyote ambaye amekubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kando na tofauti zingine ambazo zinaweza kuweko kwenye jamii ya Kikristo, nataka niweze kutoa tangazo hili ya kwamba kama kuna mnyama, kama kuna mtu ambaye ni tishio ama dini ambaye ni tishio, ni dini ya Kiislamu, dini ambayo inakataa imani yetu. Imani yetu ni gani? Imani yetu ni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wale wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu wako ndani ya imani yetu. Wale ambao wamekataa Yesu ni mwana wa Mungu wamekataa imani, na kwa mujibu wa Biblia wanaitwa makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, wanamkana yeye aliye peke yake Mola na wanamkana Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tulijitolea tukajitoa muhanga ili tuhakikishe ya kwamba tumekabiliana na hili jitu linaloitwa Uislamu. Kwanza ieleweke kwamba tunawapenda Waislamu, lakini Uislamu ni jitu ambalo linaangamiza watu duniani. Kwa hivyo tumejitoa muhanga ili tuone ya kwamba tumekabiliana na hili jitu, kama vile kijana mdogo ameandikwa ndani ya Biblia anaitwa Daudi, aliweza kukabiliana na jitu lililokuwa linaitwa Goliathi. Huyu Goliath alikuwa ni jitu, alikuwa anawatukana watu wa Mungu, na Daudi alitokelezea kwa ajili ya kupigana naye. Na kuna maneno aliyoyasema, wewe umekuja na mikuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu wa Israeli ambaye unamtukana. Na hivyo hivyo na sisi, inawezekana imani ya Kiislamu wakatujia kwa njia zozote, lakini tunapoenda kwao, tunaenda kwao kwa jina la Mungu, tunaenda kwao kwa uwezo wa Mungu. Tumekuwa na mkutano ambao tulianza katika mji mmoja hapa Kenya, mahali kunaitwa Mumias. Kuna historia ndefu sana ya mji huu. Huu ni mji ambao watu wamekuwa Waislamu kwa wingi, ingawa haikuwa sehemu ya Uislamu, lakini kuna mtu mmoja aliyeanzisha Uislamu, na vile alianzisha Uislamu, watu wa mji huu wameingia Uislamu wengi na wakawa Waislamu ambao hawajasoma. Kwa hivyo wakati wowote unapoingia katika mji huo, unaingia ukiwa umejihami kukabiliana na watu wa dini wasiosoma.
Na sisi sio wa kwanza kuingia pale. Kuna watu ambao walitangulia, wengine wakawa wamedungwa dungwa visu. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Nelson Mureithi, kwa sasa ni mchungaji. Kuna historia yake alivyodungwa, akadungwa, akadungwa visu vibaya sana katika huo mji wa Mumias. Kile kilisababisha adungwe visu ni kuwashinda kwa hoja. Waislamu wakishindwa kwa hoja wanajaa jaziba, hasira, na wanakuwa tayari kuwashambulia wale ambao wamewashinda kwa hoja. Kwa hivyo wakamshambulia ule mtumishi, lakini mtumishi alilala hospitali na akaweza kutibiwa, na vile tunavyoongea yuko hai na anaendelea na kazi ya Mungu. Ingawa Waislamu walikuwa wametangaza amekufa, lakini Mungu hakuwa amemaliza kazi ambayo yule mtumishi alikuwa anayafanya. Kwa hivyo vile tunaongea yuko hai, anaendelea kufanya kazi ya Mungu, na pia tunaendelea kushirikiana na yeye katika kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Sasa sisi tulipoingia pale, tuliingia kwa makusudi. Makusudi ambayo ilifanya tuingie ni kwa sababu ule mji bado unaendelea kuvamiwa na Waislamu. Walimu wa Kiislamu wameendelea kwenda kule na kuwachanganya Wakristo ambao hawawezi kujitetea kuhusu imani. Kwa hivyo tukaona hatuwezi kuendelea kunyamaza kimya, kwa sababu walitaka kumuua mtumishi Nelson Mureithi na sisi tuogope. Tukasema hatutaogopa, tutaingia katika mji wa Mumias na tutaweza kumwakilisha Yesu na ukweli wake. Tulipofika pale, Wakristo walikuja kwa wingi siku ya kwanza, na Waislamu wakauliza maswali, na tunamshukuru Mungu maana kuna Muislamu alikaa kwa kiti. Ukiangalia mkutano wa Mumias day 1, utapata kuna shehe alikalia kwa kiti na akakubali watu wote ni wana wa Mungu, hata Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo tukasema injili imefika. Kama Muislamu anaweza kukiri ya kwamba watu wote ni wana wa Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu, tukaona ya kwamba kumbe mission yetu imefaulu. Siku ya pili ambaye tunasema Mumias Day 2. Mumias Day 2, Waislamu walikuja kwa wingi, walimu walikuja kwa wingi, na tukaweka mada Yesu alikufa na kufufuka. Kuna Qurani moja ambaye tunatumia. Hii Qurani ni tafsiri ya Kiarabu, na Waislamu wengi tunaojadili nao hawajui Kiarabu, wanakariri Kiarabu lakini hawajui kusoma. Kwa hivyo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwao kuisoma Qurani hii ya Kiarabu iliyotafsiriwa na kadhi, iliyotafsiriwa na shehe ambaye wanamjua, wanamfahamu, anakubalika, anaitwa Ibn Kathir. Katika Qurani 3:55 ya hiyo Qurani, katika maelezo ya hiyo Qurani wanaelezea ya kwamba Yesu alikufa siku tatu, Allah akamfufua na Allah akamnyakua kutoka duniani kumpeleka mbinguni. Madai ya hiyo Qurani. Ukifuatilia mjadala huo utaona Waislamu hiyo Qurani imewalemea sana. Kwa hivyo walienda msikitini wakiwa na majeraha baada ya kuwashinda kwa hoja hadharani. Utakaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 18 mstari wa 28 utapata kuna mtu pale ameandikwa ya kwamba aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo. Na vile vile tuliwashinda Waislamu mbele ya watu wote, Wakristo kwa Waislamu, tukawashinda tukionyesha kwa maneno ya maandiko Yesu alikufa na kufufuka. Kwa hivyo siku ya tatu tulipata Waislamu wamejipanga, walijipanga. Yule mwalimu ambaye alikuja tujadili naye alikuwa ni mwalimu ambaye hajagobea, hajaweza kuwa na uzoefu wa kujadili. Tukawa tumeweka mada kati ya Bwana wetu Yesu Kristo na mtume wao Muhammadi, ni nani wa kuokoa ulimwengu? Kwa hivyo tulipoendelea kuhoji, Tukahojiana, tuliweza kwenda kwa njia ya hoja za chini sana. Tulitumia njia mbadala, tukatumia njia ya mjadala wa urahisi, kwa sababu tulikuwa tunahofia Waislamu kukasirika na kutushambulia. Kwa hivyo tulitumia hoja ya kwamba Mtume Muhammad kwa mujibu wa Qur'ani ametumwa kwa Waarabu, Qur'ani kwa Waarabu, Muhammad kwa Waarabu, na Bwana wetu Yesu Kristo kwa ulimwengu mzima kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Tukawa tunahoji kama lipatikane andiko moja Muhammad ni mwokozi wa ulimwengu, basi tutaweza kujiunga na Uislamu na tutakuwa Waislamu. Jambo ambalo halikuwezekana, hawakuweza kupata andiko kama hilo. Kwa hivyo wakahoji ya kwamba Mungu ndiye mwokozi na hakuna mwokozi mwingine isipokuwa Yesu. Kwa hivyo tukatoa hoja ya kwamba Mungu ametupa jina moja peke yake linalofaa kuokoa watu wote, na tukatoa Qur'ani 2:23 yenye inasema ya kwamba watu wameumbwa ili waweze kuokoka na Yesu ndiye anafaa kuokoa. Kwa hivyo wakati walipolemewa hoja, Waislamu walikuwa wamejipanga kutushambulia, na kwa sababu Mungu ametujalia Roho Mtakatifu, kwa hivyo tunaweza tukasoma akili za Waislamu hata kabla hawajafanya jambo. Tunawasoma kwenye akili zao kabla hawajafanya jambo. Kuna Mwarabu mmoja ambaye tangu tuanze kufundisha dakika zetu 20 alianza kusunguka sunguka akiwa na jaziba. Ukiangalia kwa hiyo video utamuona Mwarabu anasunguka sana akiwa na hasira sana. Baadaye ikawa tulikuwa tumewaweka wenye kuangalia saa, walikuwa wawili, mmoja Mkristo na mwingine Muislamu. Lakini yule Mwarabu alikuja akiwa anataka kuja kwangu kunishambulia, akafika karibu na mimi akadivert, akaenda kwa wale wanaoangalia saa, akasema wewe unamuongezea huyu muda. Na nikasense nikajua ya kwamba huyu mtu ako na ubaya, huyu mtu ako na jaziba, huyu mtu ana jambo fiche. Na nikajua wacha nimpeleke polepole, pengine ataweza kuelewa. Baadaye kuna kakundi fulani kalikuwa kamekaa pembeni, yeye akiwa miongoni mwao, na kakundi hapo kalikuwa na watu wengine walevi, na nikawa nimesema hakuna Muislamu ambaye amekubaliwa kunywa pombe. Kwa hivyo kama kuna mtu anatetea Uislamu na amekunywa pombe, huyo ni mtu ambaye anaharibu dini ya wenyewe, kwa maana Uislamu unasema pombe ama ulevi ni katika kazi ya shetani. Kwa hivyo tukawa tunaendelea na mjadala, na swali kaulizwa, kwa nini wanafunzi wa Yesu hawakuhubiri neno la Mungu kwa watu wengine isipokuwa kwa Waisraeli? Tukawa tumejibu ya kwamba Waisraeli walikuwa wamepewa muda wao, na muda wao ungekuwa haujatimia wa kuhubiriwa, wanafunzi wa Yesu hawangeenda kwa mataifa. Lakini wakati walipomuua Stefano, ndipo mlango wao ukafungwa. Na ndipo Paulo anasema katika Matendo ya Mitume ya kwamba kwa sababu neno la Mungu lilikuwa linenwe kwenyu kwanza na mumelisukumia bali, sasa tumewageukia mataifa. Kwa hivyo tukawa tumejibu lile swali, na ikawa Waislamu bado wameanza kupiga kelele, na tukawa tumesense ya kwamba hawa watu wanataka kutoa furugu, na kwa sababu wanaweza kuja wakiwa na mapanga, wanaweza kuwa na visu na wanaweza kutushambulia. Kwa hivyo tukawa tunatangaza ya kwamba mkutano wetu utafika mwisho. Hapo ndipo Waislamu kwanza walikuwa wameenda wakanunua maji, tena wakafungulia huko huko walinunua, na baadaye wakaja wakatuletea ili tunywe. Lakini mmoja aliyeona kile walichokuwa wamefanya kwenye maji akaja bio akatuambia usinywe yale maji, usinywe yale maji. Na pia sisi tulikuwa hatuwezi kunywa maji ya Waislamu, maana kama ingekuwa ni Waislamu ambao wana amani tungekunywa maji ya kwao, lakini Waislamu ambao walikuwa wanaonekana wana hasira, hatungeweza kunywa maji ya kwao, kwa sababu hatungeweza kujua wamefanya nini maji haya wametuletea na tayari wameshafungua. Baada ya kukataa kunywa maji, ndipo walipoenda kwa duka tena wakanunua soda ya Coca-Cola. Soda ya Coca-Cola tayari wamefungua tena wanatuletea. Swali inakuja, mtu bila kumuuliza anakunywa soda gani, unawezaje kwenda kumletea soda ya Coca-Cola unamletea na tayari umefungua? Tukajua hatuwezi kunywa soda ya kwao.
Na pia wangetuuliza kama tunakunywa soda, maana si watu wote wanakunywa soda. Sasa inawezekanaje muende kwa duka mununue soda tena ya Coca-Cola tena mtuletee tayari mmefungua? Na tukajua ya kwamba hawa watu wametuwekea sumu. Wametuwekea sumu kwenye soda, walituwekea sumu kwenye maji. Kwa nini walituwekea sumu? Baada ya kuwashinda kwa hoja. Na hapo katika huo mji huo wa Mumias tumewabatiza Waislamu ambao tumewaweka kwenye mtandao na walikuwa wameshuhudia. Kwa hivyo walikuwa na ukali mwingi kwa sababu ya Waislamu ambao tumewahubiria kwa hoja na tukawatoa msikitini kwa hoja. Sasa baada ya wao kuwalemea hoja, kwa hivyo wameamua kutuangamiza. Sasa tunataka tutoe tangazo hili kwa watu wanaotusikiliza duniani, Waislamu kwa Wakristo. Sisi hatuogopi kufa. Kuna wakati mmoja ndani ya Biblia kuna nabii mmoja anaitwa Agabo. Huyu Agabo aliweza kuona maono. Alipoona maono akasema ameona mwenye mchipi huu, alikuwa na mchipi, ya kwamba akienda kwa Wayahudi watamfunga na kumpiga. Na mwenye mchipi alikuwa ni Paulo. Paulo akasema, kwa nini kunivuja moyo? Kwa sababu niko tayari kufa kwa ajili ya neno la Mungu, niko tayari kwa ajili ya jina la Yesu kufa, hata kuuawa na Wayahudi. Pia na sisi tuko tayari kuuawa, hata kama ni Waislamu watatuua, tuko tayari watuue, lakini watuue kwa sababu ya kuwashinda hoja. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 6 mstari wa 9 utapata ya kwamba Stefano baada ya kujadiliana na watu wa masinagogi matano, soma hiyo Matendo ya Mitume 6 mstari wa 9. Baada ya Stefano kuwashinda kwa hoja, walibidi wamwekelee ushuhuda wa uongo na walimalizia kumpiga kwa mawe. Kwa hivyo Stefano alipigwa kwa mawe na watu waliowashinda kwa hoja. Kwa hivyo pia na sisi Waislamu ameamua kutuwekea sumu kwenye maji, kutuwekea sumu kwenye soda, na pia kutushambulia kwa vile ambavyo walikuwa wamejipanga. Lakini kwa sababu Mungu bado hajaweza kumalizana na sisi, tumeweza kuliepuka hilo baada ya kusema Yesu anasema watu ukiwaendea kuwahubiria Injili lakini wakakataa Injili, basi mnakunguta mafumbi na mnaondoka. Tumehubiri siku tatu. Kwa wale ambao wanafuatilia mtandao wa YouTube Biblia Nuru ya Dunia, utapata ya kwamba mkutano wa siku ya tatu katika mji wa Mumias, utapata ya kwamba Waislamu tuliwashinda kwa hoja, siku ya pili tuliwashinda kwa hoja, na siku ya tatu, siku ya kwanza tuliwashinda kwa hoja. Kwa hivyo baada ya kuwarembea Waislamu kwa hoja, basi wamejipanga kwa ajili ya kutudhuru. Na mimi sijasema Waislamu wote duniani, lakini nimezungumzia Waislamu wa sehemu ya Mumias, na sio wote, bali ni kakundi fulani ambao kalikuwa kamejipanga kwa hilo. Nisungumzie ndugu yangu ambaye tayari sasa hivi anaitwa mwenda zake ama marehemu. Marehemu anaitwa Ibilisi Baraka. Ibilisi Baraka amezikwa kwa sasa na ameuawa na hawa hawa ambao hawapendi ukweli. Walimchukua kwake saa 10 ya usiku alipokuwa ameenda kuomba kanisani, wakamchukua wakamuua na wakaenda wakamfunga msituni. Ukisikiliza hoja ambazo alikuwa nazo, hakuna Muislamu hata mmoja aliweza kuvunja hoja zake. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba kama tutauawa kwa ajili ya neno la Mungu tuko tayari. Lakini kwa ndugu zangu wa Kristo, mahali popote mko duniani, ninaomba kwanza tuondoe utofauti wetu wa kiimani. Kwanza tushikilie ya kwamba tunamkubalia Yesu ni mwana wa Mungu tukiwa zote. Hii jitu inaitwa Uislamu ni jitu kubwa. Ni jitu kubwa. Na hili jitu kubwa hili hatutaweza kuliangamiza bila umoja. Umoja ni nguvu. Kwanza tunawapenda Waislamu kwa sababu ni wanadamu kama si. Lakini Uislamu ni jitu limewadanganya, ni mafundisho yamewadanganya, na wamelewa na imani ambayo si ya kweli. Imani ya Uislamu sio imani ya kweli, wala siwezi kuogopa nikisema hili.
Na ninaomba Waislamu, kwa sababu nyinyi ndio mlianzisha, maana najua ya kwamba mtafuatilia video hii, nyinyi ndio mlianzisha mijadala kutoka kwa akina Ahmad Deedat na wengine akina Zakir Naik na wengine akina Adhumani Mazinge na wengine ambao wako hapa Kenya. Ninawaomba mtumie vitabu vyovyote ambavyo mko navyo, mtumie walimu wowote ambaye mko nao kwa ajili ya kukabiliana na sisi kwa hoja. Tuko tayari kuja popote duniani, tuko tayari kuja popote Kenya, lakini tunawaomba mkubali kujadili na sisi kwa hoja. Kama Waislamu tumewashinda kwa hoja, basi haitakuwa ni vigumu nyinyi kubatizwa. Lakini kutuchukulia sumu mnatuwekea kwa maji, basi itakuwa nyinyi mmeshindwa hoja. Kuchukua sumu kutuwekea kwa soda, basi mtakuwa mmeshindwa kwa hoja. Kwa ndugu zangu wa Kristo, ninataka tuungane, maana hatuwezi julikana siku yetu ya kuuawa ni gani. Tunaweza tukafa kwa korona, tunaweza tukafa kwa ajali, ama tunaweza tukafa kwa kuuawa. Hatutakuwa wa kwanza. Wale waliohubiri Injili wameuawa, kwa hivyo hatutakuwa wa kwanza kuuawa. Tunaweza tukauawa, tunaweza tukafa, lakini tutakapokufa, tutakapotoka kwa dunia hii, tutakapokufa tutoke kwa dunia hii tukazikwa tukaenda kaburini, tutakuwa tumeacha akina nani? Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kama Wakristo watakubali kutoa mali zao kwa ajili ya huduma hii, tuko tayari kufungua shule, shule ambayo itawafundisha watu namna ya kuwaendea Waislamu. Maana Waislamu bila kujua habari zao za kihoja hautaweza kuwageuza tena, wako na ujaja wa kihoja. Kwa hivyo tunawaomba ya kwamba Wakristo wakubali kwanza kuingia shuleni, tuwafundishe, sio shule ya kithiolojia. Maana watu wengine wanafikiria ili uweze kujua kuhubiri lazima uende shule ya kithiolojia. Hakuna shule ya kithiolojia imewatoa watu wa kukabiliana na Waislamu. Hakuna shule ya kithiolojia imewatoa watu ambao wanakabiliana na Waislamu. Lakini sisi kwa kupitia kwa Roho Mtakatifu na Mungu kutuchagua, hatukujichagua wenyewe, tumechaguliwa na Mungu. Tuna uwezo wa kuwafundisha watu namna ya kukabiliana na hoja za Waislamu. Unawezekana huko Kongo, unawezekana huko Marekani, unawezekana huko Uganda, unawezekana huko Tanzania. Unaweza ukajitoa kama uko tayari kwa ajili ya kufundishwa. Tukaweza kufungua darasa, tukajenga shule, tukajenga madarasa, tukajenga mahali pa kulala, ili watu wanakuja kama miezi 3, wanakuja kama miezi 6, tunawatrain, tunawapa vitabu, tunawapea hoja. Wewe unaenda kueneza Injili kwenye ambao unakaa. Kama wewe kwenyu ni Marekani, unaenda kueneza huko. Kama wewe ni wa Tanzania, unaenda kueneza huko. Lakini hii kazi haitafanyika mkono mtupu. Lazima tutagharamika kifedha, lazima tutagharamika ili tuweze kujenga mashule, ili watu wakati wanapotoka mbali wanakuja tuwafundishe. Nataka niwaambie, muamini msiamini, Mungu ametuchagua kwa huduma hii. Na kama wewe umefuatilia Biblia Nuru ya Dunia katika mtandao wa YouTube, hilo ni shahidi ya kwamba Mungu ametuchagua kwenye huduma hii. Hii huduma ya kuangamiza Uislamu, Mungu ametuchagua, ametupa uwezo, ametupa hoja. Hakuna Muislamu anakubali kusimama mbele yetu, si kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu ya hoja zetu ambazo tunazosimamisha kwa ajili ya kutetea imani yetu. Kwa hivyo tunaposunguka tukienda mahali ambapo kuna Uislamu mwingi, kwanza ni kuwatolea Wakristo hofu, maana Wakristo wengi wamekuwa na hofu, wakiona kana kwamba dini ya Uislamu ni dini ambayo ni ya kweli. Lakini tunapoingia katika mji, Wakristo wanaachwa kama wameshangilia, wakiwa na imani ya kweli, wakiwa wamekosa hofu, kwa sababu wameona ya kwamba tuko kwenye ukweli wa maneno. Katika mji wa Mumias, Wakristo walikuwa wamekosa tumaini, lakini kwa sasa wote waliofuatilia mkutano wetu kwa siku 3 imewaondoa hofu na wamebaki kwenye imani ya kweli. Hakuna kitu kibaya. Afadhali mtu akakuangamiza akakuua ukazikwa tu kuliko mtu akutoe kwenye imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wakati Qur'ani inaongea kabisa kabisa bila kuficha. Katika Qur'ani 2:112 Ya kwamba wale wanasema Mungu ana mwana ni makafiri. Hili hatuwezi tukalinyamazia. Wakati kitabu kama hiki kinaongoza dunia mzima, watu wanazunguka nacho dunia nzima kikisema ya kwamba Mungu hana mwana, nayo Biblia inasema Mungu ana mwana, tupeleke wapi? Kwa maana Biblia inasema Mungu alimtuma mwanawe ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo letu, ndugu zangu, bila kuangalia tofauti yetu ya kidhehebu, tuungane pamoja kwanza, tukabiliane na huyu adui, maana adui wa imani ni Uislamu. Adui wa imani ni Uislamu, kwa maana Uislamu unakataa imani yetu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, mubarikiwe mnapopokea ombi hili. Inawezekana wewe hauna, lakini una marafiki ambao wanaweza kusupport ministry yetu. Ministry yetu inahitaji msaada, na sio msaada wa kujenga magorofa tukae. Unajua kuna wachungaji leo wanapochukua pesa kanisani wanajenga magorofa, wanaenda na magari ya kifahari. Sisi hatuna haja na magorofa wala hatuna haja na magari ya kifahari. Sisi tuko na haja na namna ambavyo ujumbe utaenda duniani, ujumbe utawafikia watu wengine kwa njia gani? Hilo ndilo linalotusumbua. Kama ingekuwa ni magari na manyumba, tungeenda kufanya biashara, hatujashindwa, hatujashindwa. Lakini tumejitoa mhanga, kufa kupona, hatuachani na hii huduma. Kufa kupona hii hatuachi, bora tukauawa, bora tukazikwa, lakini kwa ajili ya kutetea imani hili hatuachi. Tunawatangazia Waislamu popote duniani, muungane nyote. Hata Qur'ani inasema majini walisilimu, hata muungane na majini bado. Mkiungana na majini pamoja na nyinyi Waislamu wanadamu, muje tuweke mikutano ya kimataifa, hata kama ni majukwaa, kama ni kwenye sehemu kubwa, kwenye viwanja kubwa zitafutwe, alafu vitabu viwekwe, ili ukweli ujitenge na uongo. Maana hatuwezi kusema tuko kwa kweli wakati nyinyi mnadai mko kwa kweli. Tuna uhakika mumepotea na mumedanganyika na mumedanganywa na Qur'ani. Qur'ani imewadanganya na Mtume Muhammad amewadanganya. Kujeni kwa Yesu, anawapenda. Tena Biblia inasema Mungu ni upendo, na tunajua upendo wake kwa kutupea mwanawe Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Lakini tukisema hivyo mnasema tumewatukana. Muko tayari kutupa sumu, muko tayari kutuua, lakini mtatuua, lakini neno la Mungu hamtaweza kuliua. Mungu awabariki. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Umetupa wito wa ajabu kwa ajili ya kuwaendea Waislamu duniani ambao wamepotoshwa na mafundisho ya uongo yaliyokuja na Mtume Muhammad. Bwana, kwa sababu wewe una watu wengi katika dunia hii, katika mibaraka ambao umewabariki nayo, tunakuomba uweze kuwapa moyo wa kutoa bila kuangalia nini kilicho ndani ya mfuko wao. Ulimwambia Musa, ni nini hicho ambacho kiko ndani ya mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Ile fimbo ambayo alikuwa anatumia kuchunga kondoo, Bwana ukaitumia ile fimbo ikawa ni yako, ikaguza maji yakaenda kando, barabara ikapatikana ya watu wako kwa kupita. Ninaomba Bwana kwa ajili ya kuombea kundi linalojumuishwa na imani ya Yesu Kristo mwanao, ya kwamba waweze kujitolea, uweze kuwapa Roho wako Mtakatifu, waweze kujitolea ili tuweze kumaliza kazi hii, ili tuweze kuja mbinguni. Dunia hii kuna masumbuko, dunia hii kuna magonjwa, dunia hii kuna ajali, hakuna mahali pa kujificha duniani, maana kuna mashida na matatizo. Tumechoka na dunia hii. Tunaomba Bwana tumalize kazi uliyetupa, ili ukuje utuchukue tuende na wewe mbinguni, tuweze kutoka kwenye matatizo haya. Jina lako litukuzwe, kwa sababu utaweza kupenyesha ujumbe wako kwa kila Mkristo atakayesikiliza video hii katika dunia mzima, aweze kupata wito wa kusapoti ministry hii. Hii ni ministry yako ambayo mwenyewe uliichagua ya kuwaendea Waislamu waliodanganyika. Wengi wanaendelea kuokolewa, na wakati wanapookolewa wengine wanaendelea kughadhabika na kuwa na hasira. Wako tayari kutuangamiza, wako tayari kutuwekea sumu kwenye vinywaji, lakini Mungu tulinde mpaka mwisho wa dahari. Ulisema tutakunywa vitu vya kufisha, lakini havitatudhuru. Ulisema tutashika nyoka wala haitatudhuru. Tunaomba haya Bwana yaweze kuwa pamoja nasi tunapoendelea kufanya kazi yako. Jina lako litukuzwe, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amina, amina.